Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Profesa Mohamed Janabi amesema kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wa moyo wanaosababishwa na msongo wa mawazo, ingawa taasisi hiyo haijafanya utafiti kamili kubaini ukubwa wa tatizo hilo kwa sasa. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari ambapo amesema kuwa baadhi ya maradhi ya moyo huchochewa na msongo wa mawazo ambao umeshindikana kudhibitiwa na binadamu, na kutaja baadhi ya visababishi ikiwa ni pamoja na kuugua magonjwa kwa muda mrefu, hali inayopelekea kupungua kwa kiasi kikubwa cha nguvu mwilini, na kama isipodhibitiwa mapema kuna uwezekano mkubwa mtu kupata tatizo kubwa zaidi katika mwili wake.
Muhimu ni kila mmoja wetu au sisi watu wa afya tunatakiwa kuanza kuelimisha watu zaidi, wakati gani wa kufanya kazi, muda gani wa kupumzika, unywaji wa pombe kwa wastani, uvutaji wa pombe kwa wastani, kucheki afya yako kila mwaka mara moja. Hivyo vyote vitachangia kuweza una tatizo kubwa sana, mtafute rafiki wa karibu au ndugu wa karibu kuweza kuongea naye kuliko kukaa nalo kifuani, kwa sababu unaweza kukaa nalo mpaka kipindi fulani, lakini baadaye likakushinda. Na ndio maana tunasikia watu wengine huwa wanachukua uhai wao wenyewe kwa kujinyonga au kwa kunywa nani vidonge.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walielezea juu wanavyofahamu tatizo la ugonjwa wa msongo wa mawazo na nini kifanyike ili kujiepusha nao.